Nchini Tanzania, kesi aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu imetajwa kwa mara ya kwanza katika Mahakama Kuu ambapo mambo matano yamewasilishwa na jopo la mawakili wanne wakiongozwa na Peter Kibatala. Miongoni mwa mambo hayo, Lissu ameiomba mahakama kutoa amri kusitisha zoezi la kuapishwa mbunge mteule wa jimbo hilo Miraji Mtaturu ambaye alichaguliwa bila kupingwa takribani mwezi mmoja uliopita. Katika shauri la madai nambari 18 la mwaka 2019 dhidi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Lissu ameitaka Mahakama Kuu kutoa amri kumwamuru Spika wa Bunge Job Ndugai kuwasilisha mahakamani taarifa ya uamuzi wa kumvua ubunge aliyoitoa bungeni ili iweze kupitia na kisha iamuru kutengua na kuutupilia mbali. Lakini ombi hilo limepingwa vikali na jopo la mawakili wa serikali wakiongozwa na wakili Vincent Tango, wakidai kuwa kwa sasa sio muda muafaka wa kuanza kusikiza na kuiomba mahakama muda wa siku 8 ili waweze kuwasilisha hati ya kiapo kinzani pamoja na hati ya maelezo kinzani kabla ya maombi yao kupangiwa siku ya kuanza kusikizwa rasmi, kwa kuwa shauri hilo linahusisha muhimili mwingine ambao ni bunge. Hivyo wanahitaji muda wa kushauriana na spika ili kuweza kuandaa kiapo kinzani. Hakimu anayesikiliza shauri hilo Sirili Matupa aliahirisha shauri hilo hadi tarehe 23 Agasti ambapo atasikiza maombi ya Lissu ikiwemo la kusitisha zoezi la kuapishwa kwa mbunge mteule na kisha kutoa maamuzi. Nje ya mahakama, Chadema imesema inamuunga mkono kada wake hadi pale atakapoipata haki yake.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema huwezi ukagombea cheo chochote cha kiserikali kama hujadhaminiwa na chama cha siasa. Kwa hiyo Lissu anatokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo maamuzi yaliyofanyika ya kumvua ubunge yanaathiri moja kwa moja mpaka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo sisi tunasimama naye na shauri lake ndo kwanza leo limeanza. Tukutane hapa tarehe 23.
Hata hivyo, familia ya Tundu Lissu imekataa kuweka wazi endapo tarehe ya kurejea nchini kwa mpenda wao kama imebadilishwa, ambapo hapo awali waliahidi kurejea hapa nchini mnamo mwezi Septemba. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.